Vichekesho.
Moi alikuwa katika nafasi ya kipekee na aina yake kukuza sanaa katika tasnia pana ambayo katika kizazi kipya tasnia hiyo imeinukia kuwa moja ya vipato au vitega uchumi kwa vijana wa taifa hili.
Marehemu Daniel Arap Moi alifurahia zaidi mziki, lakini mwishoni mwa utawala wake wa miaka 24 alikuwa akicheza wimbo tofauti. Kipindi cha Redykyulass kilikuwa na mvuto mkubwa kwa umma.
By episode 4, Redykyulass had become the most watched show against what else was in the offering for Sunday evening.
Umaarufu wa kipindi ulitegemea uhalisi wa maisha.
We were doing what we loved doing. We were not doing it because we were spiting him or spiting anyone. We just loved him. He was more of an entertainer than ourselves because we can only reflect what he was. And if you found us entertaining, then he was. He was a pretty entertaining guy. I mean, remember a guy who would fire you at lunchtime and hire another person immediately to replace you, and life moves on.
Yalikuwa ni maonyesho ya kipekee hasa ikichukuliwa kuwa kiongozi huyo wa taifa wakati huo alikuwa akiogopwa na kuheshimiwa sana. Licha ya shinikizo la kusambaratisha usanii huo, Moi alifurahia kuvunja mbavu.
This was a man who had a sense of humor.
Great sense of humor, great sense of humor.
The former member of parliament for Mvita, Honorable Sharif Nasir, who is the father of the current Mvita MP, Honorable Abdul Samad, once stood in his place in parliament and said that there are some boys from the university who are portraying elders as nincompoops and they need to be stopped.
I'm told he said, "Wacha vijana watafute chakula, hiyo ni unga wanajitengenezea, niwege nijione."
Kundi hilo lilisitisha shughuli zake baada ya miaka 12.
We existed because he allowed us to. Because if he didn't, we wouldn't have existed.
And we were in that situation where the truth could kill. And in fact, people had been killed for telling the truth. But masking it with humor made us get away with a lot.
Hata hivyo, kulikuwa na wasanii wengine waliomuiga.
Na alikuwa Rais Moi akipenda comedy, maanake saa nyingine za kumwambia ama utamsikia akwambia my people of Kenya, mambo kusema napanda miti hapo maneno yamekwisha. Sasa ni mikono anasema.
Wasanii hao wanamuenzi Mzee Daniel Moi kwa kuruhusu waendeleze fani yao.
Na hiyo ni maendeleo.
Brenda Wanga, NTV.